Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu na wanafunzi wangu kiujumla, na imani hamjambo, na nawashukuru sana sana kwa kufuatilia vipindi vyangu, na nakuombeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi tuwe pamoja na tushikamane inshallah. Ndugu zangu, leo hii sina mengi sana, bali nimekuja kuelezea maajabu ya njiti za kiberiti. Hakuna mtu asiyefahamu kiberiti. Kiberiti ndiyo source of light. Ina maana hiki ni chanzo kabisa cha nishati ya umeme. Kwa akina mama wanakifahamu. Hakuna mtu leo hii anayehitaji kupika pasipo kutumia kiberiti. Kiberiti kinatumika kama nishati cha kuashiria moto. Sasa basi, naomba unisikilize kimakini kabisa na tufahamu kuwa kiberiti kinafanya kazi gani kwenye tiba. Kitu cha kwanza, nakusihi wewe shabiki wangu, nakusihi wewe mwanafunzi wangu, usisahau kulike, kukomenti, pia vile vile kushare kwenye magrupu mbalimbali. Somo hili ni ruksa kabisa, ili mradi tupate wanafunzi wengi wenye nia ya kujifunza na wenye kauli thabiti. Pia vile vile kama we ni mtu wa kwanza unayeangalia masomo yangu, basi usisahau kusubscribe. Hili neno lipo mkono wa kulia chini yako hapo kwenye hii video unayoitazama, limeandikwa subscribe. Ina maana limeandikwa kwa maandishi mekundu rebo yake. Hivyo basi bonyeza. Ukishabonyeza subscribe, baadaye litakuja neno ama kikengele ambacho kipo pale, utakibonyeza kile kikengele. Ukikibonyeza kikengele, basi hapo tuko pamoja na safi kabisa. Okay, leo hii kiberiti watu wengi wanafahamu kazi zake, na kazi ya kwanza ya kiberiti ni kuwasha, kukolezea moto. Hiyo kazi ya kwanza, ama kuwasha, kuchomeka kwenye gesi ili mradi moto wake. Lakini kiberiti ama hizi njiti za kiberiti hizi, mfano hii hapa, sawa, hii ndiyo tiba tosha kabisa ya maradhi. Waweza kuiwasha, ukishaiwasha unazima, ukishazima baruti imeungua. Ukishaungua baruti unaweza ukaisaga hivi ili mradi iondoke, alafu hii unaweza ukaitafuna, sawa eh? Kadri utakavyokuwa unaitafuna, faida zake ya kutafuna njiti hii, cha kwanza inakata kichefuchefu haraka iwezekanavyo. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, inatoa areg ambayo yule mtu anayekuwa muda wote ana vomit, yani anatapika tapika ile, sawa eh? Kuna watu leo hii hawapendi kupanda usafiri kwa sababu wakipanda usafiri wakifika labda kwenye yale matuta wanatapika, wanajisikia vibaya sana, wanajisikia ovyo. Kuna wengine wakipanda tu wakisikia moshi wa gari ama wakipita barabarani wakisikia moshi wa gari basi wanajisikia vibaya mpaka ale ndimu, mwingine ale nini. Hapana, hii ni tiba rahisi sana. Tafuna vidude hivi vitatu, hilo tatizo linaisha kabisa kabisa. Nakumbuka tiba hii nilifundishwa kipindi cha nyuma sana, nilivyokuwa na tatizo sugu ambalo kila nikipanda kwenye gari lazima nipande na mfuko. Ina maana nikijisikia ile hali ya kuvomit lazima nitimie kwenye mfuko alafu nitupe. Hiyo hali iliniendesha kwa muda wa miaka kadha wa kadha, lakini ilitokea mtu mmoja aliniambia, bwana, fanya tiba hii. Nilidharau sana, lakini nilivyokuja kuitumia nilikuwa mujarabu sana, na kila ambaye nilikuwa na mshauri basi ilikuwa inamletea majibu. Basi nami Nakupa na wewe ndugu yangu, ili mradi uone. Ila pia vile vile kuna watu wengine wanatumia njia hii hapa, wanachukua hii wanaweka nyuma ya sikio. Ina maana kama anajisikia kutapika, anajisikia nini, akiweka nyuma ya sikio ile hali imekata. Sawa eh? Pia vile vile hii inazima uchawi wa aina yoyote kwenye mwili. Kama wewe umerogwa, una mikosi, mabaraha, nuksi, basi hii ndio tiba mjarabu. Kama nyumba yenu ina makelele usiku, nyumba yenu ina fujo, mapaka wasioisha, sijui juu unasikia kwenye mabati watu wanakimbizana, watu wanakimbizana ukumbini, hivi matatizo ya pale na pale. Nenda duka la madawa ya asili, ama kama uko polini unaufahamu mti unaoitwa mzizimia ama mzizima, uchukue ule. Ukishachukua tia kwenye maji, ukishatia kwenye maji tia na majani ya kivumbasi ama muinula. Ukishatia pale ama mrehani, ukishatia pale, chukua njiti zako za kibiriti, unawasha. Kipindi unavyowasha inawaka, unanuia, ee Mwenyezi Mungu, mimi fulani mzao wa fulani, ninachohitaji na ninachokitaka, nazima uchawi, nazima mikosi. Nuia haraka ili mradi isiishe. Weka hivi. Ukiweka hivi moto unapanda, lakini ukiweka hivi moto unazimika. Kwa hiyo unaweka hivi, mimi fulani fulani nazima uchawi huu uliokuwepo katika nyumba hii kadha wa kadha, ama katika mwili wangu. Unaongea manuizi yako, ukimaliza unatia kwenye yale maji, hii utasikia inalia chwa. Unachukua nyingine hivyo, unanuia, unatia stiki hizi tatu. Ukishatia stiki tatu, yale maji yale nenda kayaoge. Ukishaoga kwa manuizi ya kuua mikosi, mabalaa, kiza, vipingamizi vya miaka na miaka, hakika utaua kila aina ya uchawi, utaua kila aina ya mikosi. Pia vile vile kama kwenye nyumba micha micha, mwaga mwaga ndani, pigia deki ndani na nje, hakika nyumba hiyo itakuwa salama usalimini. Haya ni maajabu ya njiti za kibiriti. Njiti za kibiriti inatumika shughuli ya kwenda kuombea kitu kwa mtu, kwa sababu hivi vimti ni vimiti vya mlingoti ama mikaratusi hivyo. Kwa hiyo vijiti hivi, ina maana ule mti wenyewe unatumika kuondolea majini wabaya, pia unatumika kuondolea misukule katika nyumba, na ndio maana njia rahisi kabisa tumerahisisha hii hapa. Kwa hiyo sisi yetu ni njiti za kiberiti. Mada yetu kubwa ni njiti za kiberiti. Ndugu yangu, tiba nyingi sana, na kuna watu walikuwa wanadharau, lakini hii ni tiba mjarabu na ni rahisi kabisa na yenye majibu ya haraka. Sina mengi bali niwatakie afwa minkum salam. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na Allah fundi, kwa sababu kila kitu alichokileta duniani jua kina sababu. Hata wewe umeletwa duniani jua kuna sababu. Sababu ni ipi? Utaifahamu inshallah. Tuwe pamoja na usisahau, kama wewe ni mgeni wa masomo, kulike, kucomment. Mimi ndo Babu Bidabida Online TV. Pia vile vile usikose kunifollow Google, Blogspot, www.babubidabida.blogspot.com. Inshallah. Bye bye.